Ndugu waandishi wa habari, Jogoo House pale sehemu yenu ya kufika, mjisikie kama nyumbani. Tunaomba tuwakaribishe kwanza wote wageni wetu, tunaomba mwingie wote ndani, na tunaomba pia viongozi wote mwingie ndani, tunataka kuanza zoezi letu. Kabla ya yote, tuna safu ya uongozi taifa ipo hapa yote. Tuna mwenyekiti wetu wa taifa ndugu Dr. Agostino Lyatonga Mrema, tuna makamo wetu, tutakuja kuwatambulisha, lakini naomba tufungue pazia tuseme leo tumeitia nini na tutarudisha meza kuu, tuna mambo ya kuongea. Sisi kama vijana sisi wa taifa tuna mambo tunataka kuwafikishia wananchi. Tuliona tuongee na waandishi wa habari, lakini pia tumepokea wito kutoka kwa vijana wenzetu wa Tanzania waliotufuata baada ya kuona kwamba TLP kimekuwa ni chama cha kuwatetea wananchi, kimekuwa ni sauti ya wananchi, ni chama kinachofuata sera zinazotakiwa. Na hii inatokana baada ya kusema tutamsapoti Dr. John Pombe Magufuli. Tutakuwa tuna maelezo baadaye ya kuongea, lakini naomba niwakaribishe sana, na mbele yenu ni meza kuu, lakini tutakuwa tuna ugeni. Tuna wageni kutoka jimbo la Kibamba, wamesema wamechoshwa na mbunge wao Mnyika, wanataka maendeleo, hawataki malumbano. Wana waraka wao tutausoma hapa hivi, lakini pia tuna orodha ya wanachama wa Chadema walioamua kujiunga na wengine wametoka kafu na chama chetu kumsapoti Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo ukiachana na hivyo, tuna mbunge mwingine ambaye atakuja kutangaza nia hapa baadaye, itakuja meza kuu itaongea. Kwa hiyo naomba niwakaribishe sana na nirudishe hii maiki kwa makamo mwenyekiti wa taifa ili amkaribishe mwenyekiti, mwenyekiti amkaribishe vijana, tuongee na Watanzania. Karibu sana makamo.
Asante sana mwenyekiti wa vijana. Asante sana mwenyekiti wa taifa Mheshimiwa Dr. Augustine Lyatonga Mrema, Mheshimiwa Mama Mrema, mjumbe wa kamati kuu, waheshimiwa waandishi wa habari, waheshimiwa vijana na uongozi wao. Mimi kama mwenyekiti napenda kuchukua fursa hii kuwakaribisheni wote wanachama wapya wote wote kabisa. Leo tuna kazi nzuri sana ya kulijenga taifa letu. Kabla sijamkaribisha mwenyekiti, tunaye mbunge anayetia nia jimbo la Singida. Tunaomba kwanza asogee karibu hapa ili mwenyekiti akimtaja hawe karibu kabisa. Sogea hapa karibu. Mheshimiwa mwenyekiti wa taifa, karibu uzungumze na hawa vijana wakaribishe. Lakini bahati nzuri kwenye jimbo la Tundu Lissu, wakati Tundu Lissu akiwa nje, badala ya kurudi kwenye taifa lake akaongelea matatizo ya taifa lake, yeye yuko nje kama wakala wa nje. Sasa leo kwenye jimbo lake la Singida amepatikana mtiania, naye Mheshimiwa Mrema anaomba karibu uongee na mtiania na wanachama wengine waliotoka kwenye jimbo la Mnyika, la Kibamba, wote uongee nao. Mheshimiwa, karibu.
Haya, tunaanza na jimbo la Singida Mashariki. Tuna kijana wetu, hebu simama ujitambulishe na useme kilichokuleta TLP ni kitu gani?
Kwa majina naitwa Morris Thomas Nkongolo.
Anza tena.
Kwa majina yangu naitwa Morris Thomas Nkongolo. Mimi ni mwenyeji wa mkoa wa Singida. Ameonyesha kasi kubwa sana ambayo haijawahi kutokea tangu uhuru wa nchi hii. Kwa hiyo mimi namuunga mkono Rais Dr. John Pombe Magufuli na ninashukuru sana. Bila kusahau kumshukuru mwenyekiti taifa wa TLP Mheshimiwa Agustino Lyatonga Mrema ambaye ameweza kuniconvince mimi kuja TLP kwa uongozi wake makini. Pia ninawashukuru wananchi wote kwa ujumla na members wote ambaye wako katika chama cha TLP, bila kusahau leadership yote ya TLP kuanzia mwenyekiti taifa Mheshimiwa Mrema na wasaidizi wake wote kwa ujumla ninawashukuru, na ninaahidi kwamba ninatia nia ya kugombea jimbo la Singida Mashariki kwa tiketi ya TLP kwa uchaguzi ambaye tunategemea kufanyika mwezi wa 10 2020. Kwa hiyo ninawaambia wana Singida Mashariki wanipokee, mimi nitagombea jimbo hilo kwa tiketi ya TLP. Ndio natangaza nia. Na kwa nini nagombea jimbo la Singida Mashariki? Jibu ni kwamba mimi nimezaliwa Singida Mashariki, huko ndio kwetu kwa wazazi wangu. Kwa hiyo nina haki za msingi ambayo mwananchi yoyote ana haki ya kugombea ama kutangaza nia bila kuvunja taratibu ama sheria ama katiba ya nchi iliyowekwa. Kwa hiyo na mimi na haki ya kutangaza nia.
Kugombea jimbo la Singida Mashariki. Sasa kwa kumalizia niseme kwamba wananchi wa Singida Mashariki nitaweza kuungana nao kwa moyo mkunjufu ili kuwawakilisha katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa yale ambayo ameanzisha Dr. John Pombe Magufuli kwa miaka 5. Mimi nitashirikiana na wananchi wa Singida Mashariki ili kuhakikisha miundombinu pamoja na huduma za kijamii ambazo tunaweza tukashirikiana na maendeleo yakaja kwa kasi sana. Nimegundua kwamba uwajibikaji, responsibility ambayo mimi nitaweza kuichukua na kufanyia kazi kupitia wananchi wa Singida Mashariki kama wataniunga mkono, nina uhakika lile jimbo litakuwa ni jimbo la kipekee ambalo litakuwa na maendeleo ya kasi sana ambayo ameweza kuionyesha Dr. John Pombe Magufuli. Kwa nawashukuru sana. Naomba wote, narudia Singida Mashariki, naomba mnipokee, mimi nitakuja, tutashirikiana na ninaamini kwamba kama Mwenyezi Mungu atasaidia kwa imani nilionayo, nina uwezo wa kuingia katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 2020 2025. Baada ya kusema hayo, nishukuru sana. Bila kusahau nimalizie na mshukuru kiongozi naibu katibu mwenezi wa chama cha TLP anaitwa Emmanuel David Alute,
Yuko wapi?
ambaye anategemea kugombea na kuomba brother, nakuomba, anategemea kugombea jimbo la Manyoni Mashariki. Kwa hiyo tutashirikiana sisi kama Wanasingida kuhakikisha kwamba chama makini kama TLP kinaweza kikafanya vizuri sana. Nakushukuru brother, Mheshimiwa Alute, tutaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo asanteni sana. Labda kama na yeye anaweza kuzungumza kidogo nitashukuru. Asante, nashukuru sana.
Na yeye atangaze nia, hajatangaza mbele za watu. Alute, karibu. Haya, simama ujulishe.
Ngoja atoe koti hilo jamani.
Ngoja kwanza avishe
Kweli hii ni kasi ya Mheshimiwa Magufuli, ni vijana watupu na wameiva.
vijana wa Magufuli hao.